Nipe Mwanzo 16:1. Si unaona? Nimekupa hii kwa ajili uone. Basi Sarai hapa naita Sarai, ndio kwa maana nilikwambia kwamba ilipofika A ilitoka, unaona, ikabeba hii ya Sarai wakamwongezea. Sasa Mungu akabeba hai Abraham, Ham akaweka katikati. Kwa hiyo Mungu ukifika sasa, tuingie sasa kwa agano 17. Mungu alipofanya agano na yeye 4:5, 17:4:5, Mwanzo 17:4:5. Kuwa chapu, kuwa chapu, anza kufanya vidole kwa haraka. Yes, inasema mimi, unaona, mimi agano langu nimefanya nao, si nitafanya, ni kumaanisha nimefanya nao, nao utakuwa baba wa mataifa mengi. 5. Wala jina lako haitaitwa tena Abraham. So mnaona sasa? Sasa lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Unaona sasa? Wametoa I. Sasa utaona hii kule imetoka. Hii sasa wanaenda kukata kwa Sarai. Pa alikuwa anaita Sarai. Sarai ilikuwa i mwisho. Sasa Mungu akatoa hii ya mwisho akaileta kwa Abraham ya kwanza. Unaona? Ndio akaitwa Ibrahim. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Anarudia tena ile lugha. Nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Sasa tukikuwa 22, 1, 2, 22, 22. Mwanzo sasa 22. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Unaona sasa? Hapa Mungu anaongea na Ibrahimu, aongee na Abraham. Sasa tukianza kuongea mambo ya sasa, tunaongea na mtumishi wa Mungu, mwimbaji. Unaona? Ni wewe sasa ndio tunaanza kuongea na mwimbaji. Baraka zinazokuja ni wewe mwimbaji. Watu wakitaka kukubariki wanabariki, huyu ni mhuduma, huyu ni mwimbaji. Kwa hiyo hawatakuita tena mlevi. Unaona? Hawataita. Aliyosababisha ni Sarai. Ni Sarai. Ndio alibeba msichana akampa Ibrahimu, akati akafanya. Baada ya pale inatakiwa jina lake kwanza ifupike, lakini Ibrahimu aongezeke. Kwa hiyo Ibrahimu inatakiwa ongezeke ili hadi ya Mungu itimilike. Lakini Sarai umebaki Sara, wanatoa jina lingine. Ndio kwa maana Sara hakukula matunda ya Isaac, alikufa mapema. Sawa. Umejengeka? Swali yako umejengeka. Kwa hiyo vile uko pale, ukiwa viwango vya roho, ukikuwa viwango vya roho, si tuko kwa maisha ya roho, kuko tuko kwa viwango vya upako roho. Sasa ukikuwa viwango vya roho Ndiko utakutana na Mungu. Usipokuwa viwango vya rohoni, utakuwa mtu kanisani, mtu wa kanisa. Ukiona Pastor Dudu unaogopa, lakini usiku unatoroka, si ndivyo? Kwa hiyo Mungu anakuona wewe, ndio unaponda muda. Anojibu, anobariki watu si Pastor Dudu, anojibu na kubariki watu ni Mungu. Anapoona utifu wa neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu anakuletea, kwa sababu ye ni chombo Mungu anampa kwa ajili ya kuletea. Unapotii direct, Mungu anajibu maombi yako, lakini usipotii utakuwa unazunguka tu, utakuwa unazunguka tu, utakuwa unazunguka tu. Ukisema Mungu amesema kupitia baba yangu, Mungu amesema, lakini ukikuwa cha usiku, si kuna watu kama wale wacha usiku, si wako, si ndivyo? Si wako, si amseme amen. Hey. Kama kuna mtu anakupenda ama mnapendana, mkuje mchana. Amen. Ukiona mwanaume anakuzungukia usiku, hapana, anafuata asali, akilamba anatoka, wewe ndio unaponda muda. Manake wewe uko mzuri kwa nuru. Anakuweka wewe tu, watu wa kukuona ni wale walikufa, watu wa kukuona ni pusi, watu wa kukuona ni umbu, kwa sababu mchana ndio wanaleta watu. Amen. Ili watu waone kwamba amepata mume, amepata mke. Sasa nyinyi mnaonana usiku kwa miba, mumesimama kama wazamu. Sasa mkikuja kanisa, pastor ombe, mubarikiwe. Hamwezi kubarikiwa. Mungu anapowaangalia bado mko majina yenu haijabadilika. Amen. Simunipe amen. Kwa hiyo Mungu anaona sana kabisa. Nilikuwa nao waimbaji, nilikuwa na vijana, nilipofungua huduma nilikuwa nao, tukaikaa hapa, nilikuwa nalala hapa tu, walikuwa sawa. Lakini wakati nilianza kulala nyumbani, wakakuwa mke, wakaanza kutoleana unabii. Huyu nimeota wewe na huyu, mimi na wewe, huyu. Unabii unakuja kwa ndoto. Muoane kanisa moja. Na viishia pale, wanaanza sasa kukutana. Mwisho ya yote hakuna kitu. Lakini vile nilivyokuwa nimewafunza wote wakatoroka. Wakaacha Pastor Dudu, wakasema hapana, vile si tunaenda kunaisha huduma itaendelea. Sasa Pastor Dudu anaendelea, wao hiyo na hiyo chance ambayo ulikuwa nayo kwa ajili uipata tena ni shida. Wengine wanatamani kuja, lakini wanajiuliza, kwa sababu nilikuwa nawafunza, ukishaenda ukirudi nitakupokea, lakini kukuamini tena ni zero. Hiyo nawaambia ukweli. Ukishaenda umekuja utaniomba msamaha, lakini hiyo mnema uliopata uliocheza nayo utaionea mbali. Ndio hivyo. Manake ninapofunza ninafunza na moyo wote na nguvu zote ili mtu akue. Kwa hiyo usiposikia kufuata, hakuna shida. Unajua mambo ya usiku watu hawajuaki, lakini ukuta, Biblia inasema ukuta ina masikio na madhabahu inaongea mambo watu wanaongea kwa chumba chao. Madhabahu inakuja inaongea, ndivyo. Sasa nyinyi mnakuwa mnazunguka huku, mnazunguka huku, mnazunguka huku, mtakuja hapa tu madhabahu itaona. Isipoongea kuna vitukio. Ha?
Kuna vitikio. Sasa nikisha kujua katika vitukio, sasa nitakusikia nini? Hapo niko sawa, niko wazi. Eh? Ya, niko wazi. Unajua kuna mtu, watu wengi hawajuaki. Kuna watu wanajisahau, mtu anajisahau. Kuna watu wako hivyo. Unakuja kanisa unajisahau. Huko kwa huduma unajisahau. Mwisho ya yote utaregret, utajuta. Okay mama, kuna swali?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Papa, mimi nimefurahi kwa sababu umefafanua hiyo jina Abraham na Ibrahim kwa sababu watu walikuwa wamechanganyikiwa. Which means Abraham mama yake alimpea hiyo jina vile alizaliwa alikuwa anaitwa Abraham. Akaoa Sara lakini hakupata mtoto. Sasa ndio Sara akaambia Abraham aende na mjakazi. Na kumbe Mungu hakufurahia. Na vile alipata mtoto na huyo mjakazi, ndio sasa Mungu akaambia sasa wewe nataka unipatie mtoto wako wa pekee, nitakupea mtoto wa pekee. Na nitakubadilisha jina. Kwa sababu ile jina ile imechafuka. Lakini ule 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 tu mmoja. Sasa vile Mungu aliona ameokoka, ameona, amefanya matendo mabaya, akakubali. Ndio Mungu akabadilisha jina yake A I Ibrahimu. Alafu Sarai Sara. Ni hivyo. Sasa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu watu wengi wajui. Vile umefafanua ni mzuri sana. Nimefurahia.
Asante. Pigia mama makofi kwa sababu si wote. Ya. Nani mwingine hakuna swali?
Bwana Yesu asifiwe. Papa, nina swali kuhusu mahusiano. Ukasema ya kwamba mahusiano lazima iwe na communication. Ndio ikue inaonyesha kwamba iko successful. Swali langu ilikuwa tofauti na mawasiliano kwa mahusiano, kuna kitu kingine inaweza tumika, kwa sababu unakuja kupata mara mingi ni Mkristo ameokoka, lakini nguvu za maombi si sana.
Okay, tumesema mahusiano, tunaweza kuwa uhusiano na mpendwa kanisani, si ni hivyo? Eh? Ama si mpendwa kanisani, anaweza kuwa mtu mwingine, ni rafiki, lakini yeye kwa nguvu za maombi haiko. Kweli tunaweza kuendelesha na ile mahusiano, ni maana yake ni hivyo? Eh? Hapana. Sisi twiko kwa ajili ya kuombeana. Amen. Twiko kwa ajili ya kuombeana. Udhaifu wa mtu ukimwombea ni vizuri kuliko kumuongelea. Paulo anasema mniombee na mimi. Eh? Paulo anasema mniombee hata na mimi. Kwa nini Paulo anahitaji maombi? Lakini yeye ni mhubiri. Ili Mungu amfunulie anaposimama kuhubiri, hahubiri na ufunuo. Ni kumaanisha vile tuiko hapa, wakati ingine mimi ninaweza kuwa na udhaifu ambayo nyinyi mmejua, kuliko nyinyi kuniombea mnaongelea udhaifu wangu. Oh, papa ana hasira sana. Oh, papa, si ni vitu kama hivyo nimeweka mfano. Eh? Si inatakiwa nyinyi mniombee. Kama hiyo kitu niko nacho ni udhaifu kwenu, ni uchungu kwenu, si inatakiwa muombe. Kwa njia ingine pia unaweza kuwa na mchumba, mnapofanya mazungumzo, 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 mnaongea, mnaongea na umeona udhaifu fulani kwake, huko kwa ajili ya kumwombea, Mungu anaweza kufanya neema kupitia wewe abadilika. Na Biblia inasema kwamba mume anaweza kubadilika Kupitia mwenendo ya wake zao. Kumaanisha kwamba tabia yako, maombi yako yanaweza kubadilisha mtu. Kwa sababu ukiacha huyu, ukiacha huyu, hautapata malaika. Amen. Kile tunachokataa ni kuingia kwa dhambi. Umepatana mchumba, alo, usiku muongee, hata ukeshe kwa simu. Unanunua credit, una activate masaa 3, unaongea masaa 3 inaisha, na unaona bado kama ni dakika 15 unaweza credit inaisha, na yeye anakuambia ngoja mimi ninunue, maneno hajaisha. Muongee, ni utamu ya maongezi, si mnadanganyana eh? Ni utamu wa maongezi. Baada ya wote, usifike kuvutika katika maneno yake, kwa sababu yeye anatafuta asali, alambe tu asali. Ukisimama imara, utavuta moyo wa mume, mume atakuamini. Unajua wanawake wengi wanakosa ndoa kwa sababu gani? Mwanaume anajitokeza, anakufanyia kila kitu, lakini akijua mwili wako mara moja mbili, wewe ndio unaanza kujileta, na yeye anakuona kwamba nilikuona extra, lakini sione tena kitu, acha tu Katerina amemzidi huyu, kwa sababu Katerina ni champion. Kuna isha amekata, papa, huyu mtu alikuwa amesha kuwa vizuri, lakini nimeona amebadilika. Kwa sababu umefanya dhambi. Aongoje wakati wako, kama ni wako ongoja. Si nimeongea vizuri? Uhusiano ni mzuri. Acha nikwambie wewe unayotaka kuoa ama kuoleka, hawa wamama wote, wanawake wote ambayo tunaona walikuwa duniani ni wachawi wote, kuchanga na mamangu mzazi, wote ni wachawi, wana uchawi. Sasa ni vema uishi na mchawi ambaye umejua. Sijui mnielewe vizuri. Ukiacha huyu mchawi ya kwamba hapana, huyu ana makosa yake, ninatafuta mwingine, ule utatafuta ni mchawi moja moja, wako na ile uchawi wao wote. Wanaume wote vile unavyotuona sisi wote ni wajanja. Hakuna, ni mimi pia niko ndani na babangu mzazi, sisi wote ni wajanja. Unajua ujanja wetu, hao wamama wanatupenda sana kupitia ile ujanja. Ukimdanganya tu, hao wanapendaka kusikia. Ukimdanganya kesho ninakunulia ndege, anapenda. We kesho nitasafiri na we, sitaki nisafiri na we Afrika, Amerika, sipende. Mimi nitasafiri na we kwa mwezi. Nitaenda na we nikutembesha kwa mwezi. Ye, huyu atakupenda. Hivi unamdanganya tu. Utaambia tu mwenzake, baba nani alisema tutaenda kwa mwezi, tutatembea kwa mwezi. Ni kumaanisha mwanaume usimwache kwa sababu ni mjanja. Ukijidanganya kwamba huyu ni mjanja, apea pesa yake anaficha. Mwingine utakuta wote ni wajanja. Huyu anakataa kukuonesha pesa, lakini huyu anakataa kukuonesha moyo wake. Heri upende ule ambaye anakataa kukuonesha pesa kuliko ule ambaye anakuima, anaficha moyo wake. Kwa sababu ule anaoficha moyo ni muuaji. Umebadilisha wangapi? Wote ni wabaya, wewe ndio mzuri. Nani amekwambia wewe ni mzuri? Amen. Niko sawa? Eh? Niko sawa? Ya. Kwa hiyo tunapokuwa katika uhusiano, ndani ya uhusiano usifikirie, usitafute vitu vyote okay. Mimi ninapenda, mimi ninapenda, mimi ninapenda, mimi ninapenda, mimi ninapenda. Wewe unapenda okay? Hapana. Mwanaume ni mjanja, ana uongo. Sasa mpende kwa ile ujanja ambao umejua. Mimi najua Kama ameongea hivi nimeshamjua. Heri umeshamjua, utavumilia. Sijipigie makofi. Hakuna hata mtu ana.